Ziara ya Rais Arusha. Akagusia swala la mabango. Ni kweli mabango yalikuwepo ya kutosha, lakini yakakusanywa. Sasa kwamba ni mwendelezo ule ule ambao aliwahi kuwachimba mkwara viongozi kwamba sitaki kuona mabango katika maeneo yenu, ama unadhani ni kila lililokuwa limeandikwa lilisomwa wakanoti alafu na kumfikishia? Karibu.
Kwanza niseme tu kwamba wakati mwanzoni Mheshimiwa Rais anatoa marufuku ya kutokuwa na mabango kwenye mikutano yake, alikuwa anakusudia kueleza wananchi kwamba matatizo ambayo wanaona kwamba yanaweza yakatatuliwa na viongozi ambao wanao yatatuliwe. Sasa bahati mbaya tu ni kwamba kero nyingi za wananchi, wakati mwingine wananchi wanaweza kuwa hawaendi kwa viongozi, sababu tusije tukalaumu tu viongozi kwamba labda pengine hawapokee matatizo ya wananchi wote. Wapo ambao wanapokea na wapo ambao pia hawaingiliki. Kwa hiyo mabango kwenye mkutano wa rais, kiashiria cha kwanza ni kuonyesha kwamba hakuna mawasiliano mazuri kati ya viongozi walioko huko chini na wananchi. Na ndio maana sasa wananchi wanatamani kwamba rais anapokuja tupeleke mabango yetu pale rais aweze kuyaona. Lakini mimi nafikiri kwamba utaratibu mzuri ni hao viongozi walioko huko chini wafungue milango yao. Kama kuna matatizo, maana unaweza kukuta yale matatizo ambayo wananchi wana address kwa rais pale, mengine ni matatizo ambayo yanaweza yakatatuliwa tu na viongozi wa vijiji, viongozi wa wilaya, kuna wakuu wa mikoa, kuna wakuu wa wilaya, kuna wakurugenzi. Kwa hiyo nafikiri kwamba lazima viongozi hao walioko chini waweze kuwa rafiki na wananchi na waweze wasiwe wanapokea matatizo kwa kisiasa, kwamba anakwenda kwenye mkutano, anaita vyombo vya habari pale, anawaambia wananchi waseme matatizo yake, la matatizo yao, lakini baada ya hapo hawezi kuyashughulikia. Kwa hiyo nafikiri kwamba viongozi wa chini huku kabla ya rais kufikia hatua ya kupelekewa mabango, ni lazima kuwepo na mawasiliano mazuri kati ya viongozi na wananchi wa kawaida. Na sasa kwenye wasiwasi wangu ni kwamba inawezekana pia yalikusanywa labda pengine kwa kuogopa kwamba pengine rais, Mheshimiwa Rais pia atayaona, kwa sababu haimaanishi kwamba rais aliyaona yote. Kwa hiyo ilikuwa anakusanywa ili Mheshimiwa Rais asiweze kuyaona. Mimi nadhani kwamba hao viongozi wanatakiwa waweze kuwa na mawasiliano mazuri sana ya karibu sana na wananchi, ili haya matatizo ambayo wananchi wanasubiri kumpa rais wawe wanapelekewa. Maana kwa kweli kwenye hizo ofisi za umma kuna matatizo makubwa sana. Mtu mmoja mmoja ni ngumu sana kuweza kwenda pale akatatuliwa tatizo lake. Na matatizo mengine ni ya kijamii. Unaweza kukuta kuna watu wana shida ya bomba tu kwenye kijiji, sehemu nyingine kuna tatizo moja tu. Sasa unakuta viongozi wengi mara nyingi wanakaa ofisini au hawaendi kwenye maeneo ya field, watembee kule.
Lakini kwa wenzetu nchi zilizoendelea mabango ndio njia rasmi ya kufikisha ujumbe kwa viongozi. Wakati mwingine watu wanaenda mpaka ya mbele ya kumbi za bunge, mbele majengo ya bunge, wakati mwingine wanakwenda mpaka mbele ya majengo ya Ikulu kwa amani kabisa, wananyosha mabango yao, yanasomwa, ujumbe unachukuliwa, basi maisha yanaendelea.
Sasa unajua sisi kutokana na utamaduni wetu, unafahamu hata kule kwenye familia mwingine akija nyumbani nadhani ni utamaduni ambao tumekuwa nao huo, na ndio maana mara nyingi viongozi wamekuwa na hiyo hofu kwamba wakati fulani mgeni akija nyumbani pale, mtoto anaweza akafanya makosa yote, lakini baada ya hapo unamwadhibu badala ya kumueleza mbele ya mgeni kwamba ili Baada ya mgeni kuondoka ndio unamuita unatandika.
Baada ya mgeni kuondoka.
Sasa mimi nafikiri kwamba pia viongozi pia wasio na hiyo huruka. Inawezekana watu kweli wakaonyesha mabango yao pale, wengine wakawanoti. Sasa baada ya hapo kuna wengine woga wanashughulikiwa kwamba kwa nini ulipeleka bango pale? Hapana. Mimi nafikiri kwamba wananchi kuwa na mabango ni njia nzuri ya kuweza kuwasilisha matatizo yao. Lakini mimi ninachosema
mradi yameandikwa kwa lugha ya staha,
kwa lugha ya staha na nini. Na nafikiri Mheshimiwa Rais pia aliposema kwamba hataki mabango, mabango hayawezi kukosekana kwa sababu matatizo ya watu hayajaisha. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mikutano yake yote lazima mabango yataonekana tu, kwa sababu matatizo ya nchi hii sio ya nchi hii tu, ya dunia hii hayawezi kuisha. Changamoto za maisha ziko kila siku. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hata mwenyewe Mheshimiwa Rais asiogope kuona yale mabango kwenye mikutano yake, lakini yeye alikuwa anasisitiza kwamba anatamani yale matatizo ambayo anapelekewa basi viongozi wa chini wao wameyatatua. Na ndio maana anasema kwamba sitaki kuona mabango, kwa sababu anaamini kwamba matatizo mengi sana ambayo wananchi wanakuwa nayo wanatakiwa wayatatue viongozi wa huko chini. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama nilivyoeleza ni kwamba viongozi wa huko chini wanatakiwa wafungue milango zaidi, wananchi waweze kuwa rafiki na wao ili shida zao waweze kuzieleza kabla ya ujio wa rais.
Asante. Kuna swala moja ambalo alilizungumza jana hadharani uwanjani hapa. Alimpongeza mkurugenzi wa jiji Dr. John Pima. Akasema wakati akiwa makamu wa rais alimkuta huko Tabora huko Urambo au Uyui, sikumbuki vizuri, lakini huko alikuwa mkurugenzi pia. Akasema aliyoyafanya kule amekuta ameyafanya hapa.
Ndio.
Kwamba amediriki kuna ile asilimia ya inayotolewa na halmashauri kwa ajili ya walemavu, wanawake na vijana.
Na vijana sasa.
Ehe, kwamba unajua ile haitolewi kwa mtu mmoja mmoja, itolewa kwa vikundi.
Ndio, kwa vikundi ndio.
Sasa kumekuwa na utamaduni wa kutoa kale kafungu kwa watu wengi, wakija kugawana unakuta kuna anayeambulia 50,000, kuna anayeambulia 70,000. Sasa amesema huyu amethubutu kwamba angalau wapate wachache lakini wapate fedha nyingi ili wafanye vitu vya msingi vinavyoonekana. Ili swala la hii asilimia kugawanywa kutoa make niliwahi kutoa mfano hapa, hata hapa nyuma hapa tulipo, ukitembea tu wachache karibu na mlango wa studio kuna watu wanatoa biashara ya mkopo, lakini kuna wakati watu unakuja unakuta anachukua mkopo wa shilingi 50,000. Sasa unajiuliza huu mkopo unaenda kumsaidia nini? Sana sana ni kutembeza pengine mchicha na nini. Sasa je, huu utaratibu unaona utasaidia angalau wapate wachache lakini wapewe fedha nyingi zitakazo wapeleka mbele kimaisha?
Unajua hoja hapa si kwamba wapewe wachache wapate fedha nyingi. Swala la msingi ni kwamba hizo fedha hata wakiwa wachache wanawezaje kuzimanage kuziweza kuzizalisha, kwa sababu hilo ndio tatizo kubwa ambalo nimeliona kwenye halmashauri nyingi, kwamba vijana wengi ambao wanapewa hii mikopo, hizo asilimia ambazo zimetajwa kwa mujibu wa sheria, asilimia kubwa ile mikopo hairudi, inakufa kwa sababu ama wanachukua mikopo wakiwa hawajajiandaa shughuli gani ile mikopo itakwenda kufanya. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba ikitokea kikawa kuna grupu la watu wengi lakini wakawa na jambo la maana la kufanya kwa ajili ya kuweza kuwazalishia, halitakuwa tatizo kuweza kuwapa fedha. Kwa hiyo ni kweli kwamba wakipewa wachache wanapata fedha nyingi, lakini hizo fedha nyingi ni lazima kuwe na mikakati na nafikiri pia wasiwe tu wanaishiwa kupewa, lazima wapewe usimamizi pia wa maafisa wa fedha walioko kwenye halmashauri, ili wao wanafanya kazi ya kuweza kuwashauri namna gani ambavyo zile fedha zinaweza zikarudi, kwa sababu huwezi kumpa mtu pesa alafu vile vile ukawa hauna ufahamu wa namna gani zile fedha zitarudi. Mwisho wa siku zile fedha zitakuwa zinatoka, zinaonekana kwamba halmashauri zinawasaidia watu, lakini fedha zile hazirudi. Kuna maeneo mengi, juzi nilikuwa Moshi nikaona mahali fulani vijana wameanzisha nani ya kulima lima mboga, lakini nilipouliza uliza watu wakasema kwamba bwana, hawa jamaa walichukua fedha halmashauri, lakini ni kama vile ili fedha watashindwa kuzirudisha kwa sababu ili nani yao imekufa. Kwa hiyo unakuta hakuna plani, wanachukua tu lakini hawana masoko. Jambo la kwanza ni lazima wanapokwenda kuchukua zile fedha lazima waoneshe dhahiri zile fedha zitarudije, watapataje faida. Sio swala tu la kutoa fedha ionekane kwamba halmashauri inatoa fedha na kuwasaidia wananchi. Lakini nafikiri kwamba lazima waende mbali zaidi. Kabla ya kutoa fedha lazima wao wamejiridhisha kwamba zile fedha zitarudije, ili zile fedha zikisha za nyingi zitakwenda kusaidia watu wengine, kwa sababu lengo lake ni kwamba zitoke fedha na zizae zaidi au ziongezeke, waweze kusaidia watu wengine zaidi, sio kwamba zitoe fedha kitu zinapotea.
Asa, Mwalimu Magabilo, hivi unadhani shida za hii nchi kuanzia vijijini hadi mijini ni kama zote zinafanana? Kwa sababu ukiangalia miradi, acha miradi ya hospitali aliyozindua Rais, lakini ukiangalia kero karibu asilimia 95 ya kero zilizozungumzwa toka Rais alipoingia mkoani Arusha akasimama kule Kikatiti, Usa River, Tengeru na Arusha kwenyewe, ni mambo mawili tu, maji na barabara, maji barabara, maji barabara. Nadhani na kwa mikoa mingine ndio mambo hayo. Je, hatuna shida nyingine zaidi ya hizi kwa maisha yetu ya kijamii, kwa masuala ya ustawi wa jamii zetu hizi?
Mimi nafikiri labda watu wananchi wamejaribu tu kuchagua miongoni mwa shida walizo nazo nyingi. Kwa sababu ukiangalia eneo la uzalishaji wa kilimo pia liko nyuma, na nafikiri kama agusi sana na nafikiri kama ni jambo ambalo wangetakiwa kuwa wana address wanaeleza ni jambo la kilimo ili waweze kuwa na shibe, kwa sababu kinachotusumbua sisi ni njaa.
Kilimo hawagusii sana.
Maana huwezi kuomba barabara wakati ndani unalala njaa. Huwezi kupita kwenye barabara wakati huku ndani usiku umelala njaa. Kwa hiyo nafikiri kwamba nilikuwa nasoma juzi kitabu cha Mwalimu Nyerere cha Azimio la Arusha. Anasema alikuwa na mwaka 67 alikuwa anasema kwamba tumejaribu kuchagua silaha ambayo ni silaha ya wenye nguvu. Kwa maana kwamba mawazo yetu yote yanaelekezwa kwenye fedha peke yake. Lakini watu wakishashiba Matatizo mengine yanapungua. Kwa hiyo nafikiri kwamba nje ya kutatua ya kuomba habari ya maji peke yake, ni kweli maji yamekuwa ni changamoto na nashindwa kuelewa kwamba ni kwa sababu gani, kwa sababu nchi hii ina vyanzo vingi sana vya maji. Tuna milima hii inatoa chemchem, lakini issue ni kwamba kutoa tu pale kwenye chanzo kuleta kwenye maeneo ya jamii ndio inakuwa na shida. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni kweli kwamba tuna matatizo ya maji, lakini matatizo mengine kama eneo la kilimo vile vile, mimi nafikiri ingekuwa nao ni jambo la msingi sana ambalo wananchi wangetakiwa kuwa wanaeleza ili waweze kuona miundombinu ya kilimo iweze kuboreshwa. Kama ni maafisa ugani wapelekwe kwenye maeneo ya vijiji waweze kufundishwa, kama ni maeneo ya kuweza kuweka maeneo ya kilimo cha jumla, na hata hawa watu ambao wanapewa hizi fedha za halmashauri pia wanakuwa wanajikita kwenye hilo eneo la kilimo, na serikali ifanye kazi ya kuweza kuwatafutia masoko. Sio swala tu la kuomba barabara. Ni kweli kila mahali wanasema barabara, wanasema maji. Sasa huwezi kuwa na barabara nzuri ukawa hauna bidhaa za kusafirishia kupitia kwenye barabara. Mheshimiwa pale mwanzoni tulikuwa tunaangalia pale Mwanza alisema kwamba shida sio kuwa na barabara, lakini ni namna gani barabara mnaweza mkaitumia. Unaweza kuwa na barabara mkawa hamna bidhaa za kuweza kusafirishia kupeleka mahali pengine. Kwa hiyo nafikiri kwamba eneo kubwa sana lingeelekezwa kwenye maeneo ya uzalishaji. Na kama tunavyosema kwamba ni sisi ni serikali ya viwanda na leo nafikiri ziara ya Mheshimiwa Rais kule Longido anakwenda kufungua kiwanda cha nyama. Sasa pengine inawezekana ndio hiyo wanasema kwamba pengine tukiwa na kiwanda kule tukawa na barabara nzuri tutasafirisha mifugo yetu inaenda kule kwenye kiwanda.
Ya, lakini rais alikiri hadharani waziwazi kwamba baadhi ya miradi kwa sasa hivi itashindwa kutekelezwa kwa sababu uchumi ulishuka kutoka 7% ambayo tulikuwa tumeshafikia hadi 4%.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hii aliwaambia wazi hata wale waliokuwa wanataka kuanzishiwa maeneo ya utawala mapya, kuna waliokuwa wameomba wilaya, waliokuwa wanaomba Arumeru igawanywe ili zitoke wilaya mbili, akatoa mfano wa wilaya zingine nchi, maeneo mengine nchini, kwamba haya yangeweza kufanyika wakati uchumi bado ni uko juu. Sasa angalia uchumi umeshuka. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kuanzisha eneo lingine lolote la utawala. Kwa hiyo inawezekana hata wenzetu kule Chato ambao wamekuwa na wanaongelea habari ya kuanzisha mkoa mpya, nadhani huo ujumbe moja kwa moja na wenyewe ulikuwa unawagusa kwamba sasa hivi hakuna eneo lolote jipya la utawala litakaloanzishwa mpaka uchumi utakapo stabilize. Sasa kulikuwa na tukio la bwana Bananga. Kada huyu aliwahi kuwa kada wa CCM akiwa tena diwani, akaondoka akaenda Chadema. Sasa amerudi tena. Wenyewe Chadema wanasema hawa waliokuja walikuja wanarudi walikokuwa wametoka, lakini wenyewe wale Chadema wenyewe wale wala wenyewe wanajua wanachokifanya, ndio wenyewe wanavyosema, sio maneno yangu. Hili ameniuliza Mansuri kwamba ili inaweza kuwa ni asset au liability kwa CCM. Na hapo hapo Bananga aliomba kazi kwa Mheshimiwa Rais. Nimerudi nyumbani lakini naomba kazi ya kufanya. Sasa kidogo hapo kidogo watu iliwaacha mdomo wazi kwamba huyu ni vipi tena. Karibu.
Labda mimi niseme tu kwamba unajua ukiangalia siasa za nchi hii unaweza kucheka sana kwa sababu huwezi kuwa kila unajua mimi ninachofikiri kwamba watu wengi wanatafuta nafasi za kazi. Na mtu akiwa Chama cha Mapinduzi kimekuwa na watu wengi sana, na nafikiri wengine wanafika mahali wanakuwa wanahisi kama vile hawaonekani. Kwa hiyo wanachokifanya akishahisi kwamba haonekani pale, maana watu wako wengi Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo akishahisi kwamba haonekani anaamua kuhamia sehemu nyingine, alafu baadaye anakuja kusema nimekuwa mtu mpya. Tunakumbuka ile mambo ya kuvua gamba wakati ule.
Kwamba kule imeshindikana bwana, hawafai.
Imeshindikana. Hawafai sasa na anaporudi Chama cha Mapinduzi jambo la kwanza anakuwa anawadanganya kwamba ninajua mengi yaliyokuwa yanafanyika kule, lakini kimsingi ukiangalia kwa jicho la siasa zaidi ni kwamba watu hawa wanakuwa wanatafuta nafasi, kwa sababu unajua swala la siasa ni itikadi, na itikadi ni imani. Huwezi kuniambia kwamba leo umekaa huku unaamini hivi, kesho kutwa umekimbia umehamia huku unaamini hivi. Kwa mimi nafikiri kwamba ni katika mwendelezo wa watu kutafuta nafasi za ajira. Anapokuja huku anaona kwamba kumbe huku ajira siwezi kupata, anaamua tena kurudi huku. Kwa mimi nafikiri kwamba jambo hili ifike mahali watu wawe na misimamo, na bahati mbaya ni kwamba katiba zetu za vyama hizi hazizuii mtu kama alishakuja huku mkamzuia, lakini kama ingekuwa kuna utaratibu wa kwamba ukishahama huku ukirudi huku hapana tutakupokea, watu wangekuwa na msimamo sehemu moja. Lakini bahati mbaya ni kwamba akihamia huku akirudi tena huku bado anapokelewa kama mwanachama mpya. Na Mheshimiwa Rais hayati John Magufuli aliwahi kusema kwamba Kwamba ukienda huku ukarudi huku ni sawa sana ng'ombe aliyokatwa mkia, kwamba wenzako watakuwa na kushangaa. Kwa hiyo nafikiri kwamba watu wawe na msimamo, wasiwe wanatafuta nafasi za kuweza kupata kazi. Lakini mimi kitu ambacho nitaka tu nishauri ni kwamba ziara hizi za kiserikali zisingekuwa zinachanganywa na masuala ya vyama. Mimi nafikiri kwamba kwa maoni yangu kwamba kama huyu bwana Anga alikuwa anataka kuhama, basi ungefanyika utaratibu ambao mwenyekiti angempokea kama mwenyekiti wa chama. Kwa sababu hizi nafasi za hizi ziara za kiserikali zinakuwa zinahusisha watu wengi. Watu wamekuja pale na wakati mwingine unakuta watu wamevaa nguo za vyama na vitu kama hivyo. Ni ziara za kiserikali ambavyo watu wote wanakuwa wanahitaji kuweza kuona kwamba huyu ni rais wetu. Hawamtazami kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wanamtazama kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa inapotokea tena pale kwenye ziara ya serikali tena wanachanganya na swala la vyama, mimi nafikiri kwamba si jambo zuri sana, kwa sababu watu wengine wanaona kwamba sasa kumbe tulikuja kwenye. Kwa hiyo nafikiri kwamba ziara za chama zinatakiwa zifanywe kichama na ziara za serikali zifanywe kiserikali.
Makao makuu kwa mfano CCM makao makuu yako pale pale Dodoma ambapo muda mwingi rais yuko pale.
Yuko pale pale.
Kwa hiyo inaweza kuandaliwa kama kuna wanachama wapya wa kuwapokea
Ukapokea. Kwa hiyo nafikiri kwamba hizi kofia mbili za kuwa mwenyekiti wa chama na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni vema katika utendaji zikawa zinajaribu kutengenezwa kidogo ili kujaribu kuleta watu ile imani kwamba tunaenda kwenye mkutano wa serikali vile vile.
Sawa, kabla sija dakika mbili za Mansuri sasa, tutazungumzia neno moja hapa alafu nitarudi kwako sasa uweze na Bernard James kama mtakuwa mna nyama za kuongezea pale, lakini pia kuna namba inaonyeshwa hapo kwenye runinga yetu hapo. Mtazamaji, bila shaka kuna maoni mengi na maswali ambayo watakuwa wamekwisha tuma ili kuchangia mada ambayo iko hewani na mambo mengine. Kwa hiyo nadhani dakika mbili zijazo nitarudi ili muweze kusoma maoni na maswali ya watazamaji wetu. Kwa ujumla ni mengine kwa ufupi wake ni yapi ambayo unaona ziara ya rais imenufaisha ujio wake kanda ya kaskazini na hususan mkoa wa Arusha ambao ndio nembo ya kanda ya kaskazini?
Mimi niseme tu kwamba ziara ya rais katika eneo la kaskazini, ile eneo ni eneo la shughuli kubwa sana inayofanyika hapa ni utalii. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kwa muda ambao rais amefanya ziara, kwa maana ya siku ya juzi kuanzia wakati ule yuko Kilimanjaro, amekuja hapa jana na kesho anaelekea Longido, leo anaelekea Longido.
Leo.
Kwanza nafikiri kwamba watu wamefanya biashara vile vile, kwa sababu ule msururu wa rais pia ni mkubwa. Kuna watu watalala guest, kuna watu watafanya nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu watanufaika kibiashara. Lakini kwa picha kubwa tu ni kwamba mwenzetu pale Mwanza alizungumzia habari ya ulinzi wa rais kwamba inaonekana pia kwamba kuna ulinzi wa rais ulikuwa ni mkubwa na nini. Kwa nafikiri kwamba hii ni kawaida tu.
Ile helikopta ile tangu juu inakwenda sambamba na msafara, pengine ndio imewashtua kwamba kwenye mikoa nyingine inakuwa haionekani, lakini
Na msafara haionekani. Na mimi ushauri wangu tena nafikiri kwa sababu ni eneo la kitalii, wakati mwingine mnaweza ulinzi ule pia ukajaribu kuogofya baadhi ya watu, lakini nafikiri kwamba ni hali ya kawaida tu ambayo rais anapaswa kupewa, ijapokuwa ni eneo la utalii ambalo kwa kweli wakati mwingine ulinzi pia uwe wa kawaida ili angalau watu wasije kupata hofu kwamba sasa Arusha kule mpaka rais analindwa na ndege, inawezekana hakuna usalama, na ndio picha ambayo watu wengi wanaipata kwamba lakini nafikiri kwa sababu ni eneo la utalii linatakiwa liwe katika hali ya kawaida kabisa. Na nafikiri tu kwamba ujio wa Mheshimiwa Rais kama ambavyo amezindua miradi mingi una manufaa, kwa sababu kuna miradi ya hospitali pale Ngutoto amezindua, kuna miradi ya maji hapa Chekereni ambayo ina thamani zaidi ya bilioni 520. Kwa nafikiri kwamba itakuwa ni kilio cha wananchi wa maeneo hayo, watakuwa wamenufaika na ziara hiyo, kwa maana kwamba wamepata huduma ya kijamii vile vile.
Jana mwananchi mmoja, unakumbuka rais jana alikwenda kule Chekereni kule.
Ndio.
Sasa baada ya kuondoka ndani ya kama dakika 30 hivi umeme ukakatika lile eneo, jamaa wakacharuka kweli. Yaani rais ameondoka hata nusu saa haijaisha umeme umekatika. Mbona ukukatika wakati akiwepo? Kwa hiyo pengine hizi ni hitilafu ambazo zinakuwa haziepukiki, lakini pengine sidhani kama TANESCO wanafanya kwa makusudi. Mansuri, Mwalimu Magabilo ametupitisha katika hiyo ziara ya Mheshimiwa Rais ambaye anaimalizia leo hapa Arusha. Lakini mambo mengi ambayo ameyagusia na nadhani yapo ambayo mtakuwa mmeyachota kidogo, na watazamaji wetu pia watakuwa wamekwisha tuma ujumbe kupitia Simu zao za mkononi kupitia namba inayoonekana hapo. Kwa hiyo nadhani tuwatendee haki sasa Mansuri pamoja na Bernard James ili wana wenyewe waweze kusikika kupitia maandishi yao walioyaandika. Kwako Mansuri.
Magabilo. Unajua hii ya TANESCO imenikumbusha, unaambiwa sasa hivi umeme ukiwa umekatika kwako bwana au maeneo yenu nyewe wapigeni TANESCO afu ambie nyewe mnajua leo kwamba waziri ana ziara hapa. Unaweza ukashangaa ngoma imerudi haraka.
Sasa rais ameondoka tu alafu kitu kimeondoka. Unajua unaweza ukahisi labda ni makusudi fulani hivi, lakini unajua kama alivyomalizia hapo, malizia vizuri kwamba wakati mwingine pia kuna vitu ambavyo haviepukiki.
Ya, ni kweli.
Yeah.
Tumemsikia Mwalimu Magabilo ametupitisha maeneo tofauti tofauti, lakini kabla ya kuangalia nini ambacho yeye ametupitisha, tupitie pia jumbe pamoja na kile ambacho Watanzania wanaotutazama wametuma.
Wale wanaotutazama kwa hivi sasa yeah.
Anasema nafikiri mwalimu yupo vizuri hasa kwenye jambo la ziara kiserikali na za kichama zitenganishwe. Anasema ya amezungumza akasema ziara za kiserikali zitenganishwe. Anatamani kuona hivyo Mwalimu Magabilo kwamba ikiwa ni ziara ya kiserikali ama ya kichama, hata watu wanaohama, watu kama kina Binambananga, labda tungeenda kuwapokea Dodoma pale kuna shughuli, labda kuna dhifa maalum kwa ajili ya wanachama wapya ambao wanahama na kwenda na kuhamia chama kingine.
Lakini katika hili bwana, unajua wanasema ukitaka kumuumiza adui yako.
Lakini
Nakumbuka sana marehemu Mzee Samadu alikuwa akiniambia sana hilo neno kwamba ukitaka bwana kumuumiza adui yako, tafuta sehemu ambayo inaumiza zaidi, si ndio? Upate sehemu ambayo inaumiza alafu mpige pale, alafu ukisikia ndio ujue umefanya nini, umempatia.
Kwa hiyo Chadema Arusha amepigwa kwenye mshono.
Kwa hiyo ninachokisema hapa ni kwamba ni ile ya kusema kwamba tusubiri sijui waende sijui labda Dodoma kule au sijui ziara maalum ya rais, lazima tufanye kitu ambapo kuna attention kubwa ni vyombo vya habari vipo pale, watu wamekuja pale wakada tofauti tofauti na nini pale pale, kwa sababu ukisema nani za chama, inawezekana watu wakada tofauti wengine wasiende pale, lakini ukipiga pale watu wakaona kwamba imerudi hapa, mimi naweza nasema kwamba hiyo ndo sehemu sahihi ambayo mtu anaweza akafanya pia vitu kama hivyo kuweza kupata pia muonekano, lakini pia mvuto kutoka kwa watu wa kada nyingine tofauti.
Kabisa. Huyu anasema, ndugu watangazaji, maoni yangu sikuona maana kuvaa sare za chama katika ziara ya kiongozi sio ungwana kabisa. Ni mimi Kwabi wa Morogoro. Na hii la kuvaa sare za chama, yani inakuwa kama ziara ya inakuwa ni ya kichama wakati ni ziara ya kiserikali. Rais Magufuli ilifika kipindi ulikuwa uwezo kumuona amevaa jezi ya Chama cha Mapinduzi kama sio ziara ya kichama, kama aendi kwenye kamati kuu, ulikuwa uwezo kumuona amevaa zile shati za chama zile.
Kwa hiyo mama jana alikuwa amevaaje?
Alikuwa hajavaa shati ya chama, na hata aliokuwa anampokea
Lakini nafikiri point hapo ni kwamba yeah, lakini hapo hoja ya kimsingi ni kwamba unajua pale yule hatuwezi unajua Mheshimiwa Rais huwezi ukamtenganisha na wenyekiti. Yeye ndo kiongozi wa juu wa chama tawala. Kwa hiyo rais anapokwenda katika sehemu yoyote ile, unajua katika wale watu ambao wanakuwa hapo pale katika mapokezi yake, mara nyingi anakuwepo pia mwenyekiti wa chama wa mkoa ule.
wa chama ya, lakini shughuli lazima zitofautishwe Bernard, kwa sababu shughuli kwa mfano
Lakini wanachama bado najenga hoja. Hata juzi tulikuwa Chato kule. Wanachama hawawezi wakamwacha kiongozi wao akawa peke yake. Yaani kuna kuwepo na kikundi fulani hivi cha wawakilishi labda vijana au nini, lazima wanakuwepo tu. Na ili waonekane kwamba wapo pale, ndo kile kile kwamba lazima wavae sare za chama chao. Lakini wapo wengine wananchi wengine ambao ni wanachama ambao hawavai zile na ni watendaji pia.
Kwa mfano mimi nakumbuka alivyokuja Mwanza kukutana na vijana, kuna muda vijana wa UVCCM mkoa wa Mwanza walianza kuichukua ile kama shughuli yao.
Kama show yao.
Wananchi wakaanza kupiga kelele, vijana wakaanza kupiga kelele kwamba hii sasa hii hamna, manake kama ni hivyo basi waende CCM peke yao, lakini ilikuwa ni shughuli ya kitaifa.
Yeah. Si ile ilikuwa ni shughuli ya nani? Ile ilikuwa ni shughuli ya kitaifa ile.
Rameki Ayo yeye anasema Wakititi, tunashukuru kwa ziara rais yetu. Tuliomueleza rais alikuwa ya msingi sana kupata huduma ya afya, maji, barabara, japo tuna changamoto ya kwenye kilimo, lakini hayo tulioeleza yanatugusa wote, wakulima, wafanyabiashara na wafugaji, tunaamini watafanyiwa kazi. Lakini anasema hao wanaohama vyama kisa ajira ni ushamba. Mie mapi ya ule kada wa CCM Ludewa kata ya Lupingu. Lakini mwingine anatuambia anaitwa Sada Juma kutoka Mbeya. Mimi naona swala la kumpatia sifa mtu liwe private, maana binadamu sisi kila mtu kubeba moyo wake. Lakini Anaitwa Othman Mwinyi nikiwa Korogwe, kata ya Mswaha. Hayo maoni yangu, serikali isijali utengenezaji wa barabara kwa kuangalia upatikanaji wa mazao kwenye eneo hilo. Wakati wengine wanasema kwa kweli ziara hii imetunufaisha sana, kama Joshua kutoka Simiyu Bariadi. Maliki Sindi Mang'ake anasema kutoka Kigamboni, tatizo kubwa serikali yetu haiweki vizuri miundombinu ya wananchi wake ili wapate mikopo na warudishe kwa wakati. Mfano leo kuna mabanda yanafungwa na hawa watu wamekopa. Haya, kutoka Buguluni Cyprian yeye anasema mwalimu kaongea sawa, kwenye ziara yoyote sio vizuri nguo ya chama siku ya ziara. Haya, safi. Gadiel Meshaki kutoka Sasi Arusha, tunashukuru sana kwa ziara ya Rais Kaskazini. Lakini jana 100% rangi ya njano na kijani ndio walilenga mkutano. Prosper Ngai kutoka Mbagala. Haya, hao wameendelea kutuma maoni yao na mengine tutakuwa tukiendelea kuyasoma. Huyu wa mwisho kwa ujumbe anasema naitwa Jusin kutoka Musoma. Mimi nilitaka kushauri mamlaka na vyeo alivyonavyo rais. Mimi ningeomba rais abaki rais, mwenyekiti wa chama awe mwingine. Haya, jumbe ni nyingi sana ambazo watu wanaendelea kuzituma, lakini sisi tunakusihi tu endelea kutuma jumbe zako, na sisi kadri tutakavyokuwa tukipata muda tutakuwa tukiweza kuzisoma. Tumesikia kile ambacho amekizungumza Mwalimu Magabilo pamoja na Angelo Moleko kutoka Arusha, maeneo mbalimbali, lakini kuna vitu vingi ambavyo rais amevifanya akiwa Arusha.
Yeah.
Amezindua miradi mbalimbali na leo anakwenda kuhitimisha ziara yake. Tunaona kwamba ziara ile inaweza ikawa ina tija kwa wakazi wa Arusha.
Of course tija ipo. Mathalan, unaona kwa mfano ameongelea maeneo ya huduma ya uhakika ya maji. Hii inatoa taswira gani? Kwamba changamoto za baadhi ya maeneo, juzi nilikuwa pale Arusha. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambapo kweli kuna changamoto ya maji. Unajua na ule mji ni tofauti kidogo na huku Mwanza ambapo tuna ziwa au tuna nini na vitu kama hivyo. Kule kuna jirani na mkoa wa Arusha, lakini pia ndani ya mkoa wa Arusha kuna maziwa lakini madogo madogo, sio ukilinganisha na huko. Kwa hiyo vyanzo vya maji wakati mwingine pia labda ni changamoto hapa na pale, lakini kuweza kuhakikisha kwamba wananchi kwanza wanapata huduma ya uhakika ya maji. Waziri husika yupo kule pia kule kaskazini. Kwa hiyo inatoa ishara kwamba hata ile pongezi ambazo tumezisema pale na mwanzoni zinakwenda sambamba na uchapakazi. Kwa hiyo hiyo ni tija ya kwanza.
Ndio.
Lakini ya pili, niseme tu kwamba Arusha ni moja kati ya miji ambayo kwa sasa hivi mtu ambaye amekwenda Arusha mwaka mmoja uliopita akienda sasa hivi, kuna wakati kuna ukarabati mkubwa sana wa barabara. Yaani Arusha kama kuna maeneo ambayo ulikuwa hujapita siku nyingi, ukipita kwa sasa hivi unaweza ukayasahau. Barabara fulani ilikuwa ikipita hapa, lakini sasa hivi unaweza kukuta labda imefungwa, lakini imepitishwa barabara sehemu nyingine.
Na sio Arusha tu, hata Dar es Salaam. Wewe kama una miaka miwili umekanyaga Dar es Salaam, ukienda sasa hivi utakuwa ni mgeni.
Yeah. Utaona kuna tofauti, ndio. Yeah.
Hata Mwanza hapa pia kuna baadhi ya barabara ambazo nafikiri zimefanyia marekebisho, zimefumuliwa, zimetengenezwa.
Yeah. Yeah. Sasa kwa Arusha hasa maeneo ya mjini kati pale, kwa mtu ambaye alikuwa hajaenda siku nyingi pale akienda kwa sasa hivi, kwa hiyo kuna maboresho makubwa sana.
Kwa hiyo
Lakini pia kingine kuwakumbusha, tija nyingine ni kwamba kuwakumbusha wafanyakazi, watendaji wa serikali kuchapa kazi. Na unajua Rais juzi wakati wa zile trilioni 1.3 alieleza makini kabisa kwamba kama unataka kumess up na mimi, chezea hizi fedha. Kwa hiyo kwenda kwake pia kule na penyewe ambapo kuna pesa zimekwenda pia, sehemu ya hizi pesa zinakwenda pia kule kwenye miradi mbalimbali. Ni sehemu pia kuweza kuwakumbusha watendaji kwamba ni lazima mfanye kazi kwa umakini na kwa kuzingatia dhana ya utawala bora. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ziara hii ya Mheshimiwa Rais inaleta tija. Lakini jingine nitaka kuongelea ile la sare ni inevitable, ni mambo ambayo huwezi ukayaavoid. Kwa sababu yule bwana labda huko mbeleni kama alivyosema mjumbe mmoja kwamba labda chama labda ikiweza kuangalia kwamba labda Mheshimiwa Rais labda kubadilisha,
Sasa sio nani kundi zima. Mimi nafikiri ziara ya rais sio haikutangazwa kama ziara ya mwenyekiti.
na haikusemwa popote pale.
Lakini ziara ya rais Bernard James, mimi sifikiri kama alihitaji kijani na njano itawale.
Ndio. Wale ni wanachama nafikiri,
Ni wanachama. Sasa je, maana yake mmehamasishana wanachama kwenda kumpokea rais, ambacho sio jambo baya, lakini kumpokea mwenyekiti.
kumpokea mwenyekiti.
Lakini pia lazima watu waelewe kwamba rais sio rais wa chama kimoja. Unapokuwa kwenye mwamvuli wa rais, unabaki kuwa rais wa watu wote.
Of course, ndio. Na hata rais jana kwa address hakuwa anasema kwamba haya hapa labda ni ya Chama cha Mapinduzi, Chadema au TLP au alikuwa
Sasa wote je, nini kingetokea kama Chadema na wao wangeenda kumpokea rais wamevaa kombati zao? Wamekula kombati pale na wao wanasema kwamba tumekuja kumpokea rais. Nafikiri ingekuwa sio jambo Sio jambo ambalo lingeonekana. Kwanza wasingeruhusiwa kwa namna moja ama nyingine.
Hapana.
Eh?
Nataka nikuambie kitu kimoja. Kwa mfano juzi nilivyokuwa kule Chato, wakati rais akitoa, Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Geita. Moja kati ya mambo ambayo aliongea wakati wana address watu waliokuwepo pale pamoja na kutoa shukrani kwa baadhi ya wawakilishi wa vyama mbalimbali nchini Tanzania vya siasa. Walitajwa baadhi ya washiriki waliokuwepo pale.
Vile vyama, kuna vile vyama ambavyo havina wawakilishi bungeni.
Lakini chama cha siasa ni chama cha siasa.
Sasa inategemea pia, maana kuna vyama vya siasa vingine
vilitajwa vingi, CUF, yani vyama vingi tu vilitajwa pale. Lakini hoja yangu
sasa, kama unataja vyama, kwa nini kutaja vyote?
Vilitajwa karibia vyama.
Kuna shida gani?
Mimi chama ambacho sikusikia ukweli, ambacho sikusikia ni chama cha Demokrasia.
Kwa nini hakijatajwa?
Inawezekana hakikuwa na mwakilishi.
Wewe wataje tu, acknowledge watu.
Lakini no, sasa utaadress mtu ambaye yupo pale.
Nakumbuka hata kuna ile ya vijana hapa walipata tabu sana kumkaribisha Nusrat Hanje kusimama pale mbele.
Na aliupiga mwingi sana.
Na of course walivyompa zile dakika 2 aliupiga mwingi sana.
Nimpongeze,
lakini kimsingi walipata tabu sana kumpandisha kwa sababu mwanzoni alitakiwa apande, wakarudisha, ikasema hamna. Baadaye naona labda rais, huruma ile ya rais, akasema hapana, mwacheni. Na mimi nipongeze ile, nafikiri rais ndiye aliamua akasema mwacheni azungumze.
Lakini okay,
alitumia dakika 2 kufanya vizuri sana. Kwa hiyo tunapotaka pia saa nyingine kutafuta siasa safi, hizo ni pamoja na kuita siasa safi hizo.
dada kweli, Lakini ili la wanachama kwenda na sare, mimi kama Bernard nasema kwamba hapo
kwani faida za kwenda na sare ni nini?
Mwenyekiti wa chama au tusiongelee mwenyekiti wa chama, tusiongelee mwenyekiti wa chama, tuongelee rais. Rais unaweza kukuta labda katika mkoa fulani labda ziara anaifanya kwa mwaka labda mara tatu. Natoa tu mfano mara tatu. Wale wanasiasa katika kumbukumbu za ofisi lazima, yani wale sasa ambao ni wanachama lakini pia viongozi wa chama katika eneo lile wanahitaji kutunza kumbukumbu, fanya documentation kwamba siku fulani labda rais alifika. Sio rais, unajua wale bwana wanasiasa wenyewe wanakuambia mwenyekiti wetu alikuja hapa.
What if
sasa justification.